Sawa. Kabla sija kukatiza katika nio zako, katika stori yako, pengine nikuulize tu mara yako ya kwanza, mbali na kutaja jina, ilikuwa ni kampeni ya mtu, ni siasa ya mtu fulani ama ilikuwa ni kampeni ya mtu fulani?
Naam, naam, naam,
Mara yako ya kwanza kuperform ilikuwa uliperform sehemu gani pengine?
naam. Mara yangu ya kwanza
Ama mbali na kuperform wengine ambao kwamba watatuia radhi kwa King'eng'e, yani kujijulisha kwamba wewe ni mtumbuizaji, ilikuwa sehemu gani pengine?
kutumbuiza. Mara yangu ya kwanza ilikuwa mjini Mombasa, na mjini Mombasa sehemu ya Swahili Pot pale.
Aha.
Naam, fikiri sehemu ile ni sehemu ambayo imeinua wingi, si wasanii. Yani nikisema wasanii, wasusi, wachoraji, wanahabari, au wote ni wasanii.
Ndio. Ndio.
Naam. Sasa pale ndipo nilipoanzia shughuli za kuvolunteer, kujitolea. Unaambiwa bana, kuna event hapa, lakini kwa bahati mbaya mazuri event hino haina kiwango kikubwa cha malipo.
Kabla ya hivyo, kwa hivyo ina maana kabla uingie kwenye siasa, kuja kuperform katika siasa, ulikuwa tayari ushaanza kuvolunteer pale katika lile shirika la Swahili Pot.
Naam, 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 naam.
Oho. Na ilikuwa vipi vipi mpaka wewe ukawa ni mwenye kujoin katika lile shirika la Swahili Pot pale?
Shirika lile mimi ni kupitia mtandao, kwa sababu nilikuwa nikifuatilia yale ambayo kwamba yalikuwa yakifanyika Swahili Pot, nikaona huenda yakanifaa na yakanistiri baadaye.
Ndio.
Sasa katika wale watu wawili watatu ambao kwamba nilijaribu kuwatafuta wakanisikiliza, ndio watu hao hao niliowafata walinipa msukumo na kufika mahali pale nikasikilizwa, nikapokelewa. Na mara kwanza nilipowasilisha kile ambacho nilikuwa nacho mimi, ambao ni ushairi, nilikionesha kile ambacho nilikuwa nacho, kilionekana na kwa bahati nzuri kikapendwa. Naam. Sasa katika kupendwa kule ndipo ule ujio wa wanasiasa, kwa sababu ile nafikiri waifahamu ni sehemu ambayo kwamba inakuja watu tofauti tofauti, mtu huyu, mtu yule.
Watu tofauti tofauti, ndio.
Sasa pale pale ndipo paliponipa
Oh, nafasi ya wewe sasa kupata kutambulika.
kutambulika na hawa wanasiasa na mashirika mengine. Naam,
Ndio. Na pengine tukienda moja kwa moja, wajua katika hizo ushairi kuna changamoto ama kuna mitihani tofauti tofauti ambayo kwamba unaipata katika ile ushairi wako.
naam, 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 naam,
Pengine ni mitihani gani ambayo kwamba uliipitia wewe mpaka kufikia hatua ya wewe mpaka sasa? Maanake kuna venye pia nasikia story naisikia, lakini sasa nataka kuisikia kweli kama kutoka kwako.
naam, naam, naam,
Ushaona? Na story yenyewe nataka wewe utuelezee wewe mwenyewe, manake mimi nikisema kuna hivi na hivi na hivi itasemekana kumbe wewe basi paparazi kweli.
naam, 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 naam,
Ushaona? Sasa nataka wewe mwenyewe utuelezee, tuambie ni mitihani gani ambayo kwamba uliipitia mpaka ikafikia hatua ya wewe mwenyewe kupata ile masala ama ile tunasema ile janga ambalo kwamba ulilipitia wewe mpaka kupoteza ile sauti yako.
naam, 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 naam. Changamoto ya kwanza ni changamoto ambayo ipo kwa kila mtafutaji.
Ndio.
Chuki. Na chuki huwa haianzii mbali, pale pale unapoishi.
Ni kweli.
Tukitoka pale unapoishi, wale ambao kwamba wanafanya kile kitu unachokifanya wewe, hao ni watu wa pili, na hao ndio watu wabaya zaidi.
Ndio.
Kwa sababu gani? Sio wote watakukuchukia, lakini sio wote ambao kwamba watakipenda kile ambacho unakifanya.
Ndio. Ni kweli.
Sasa mimi niliamua nifanye ushairi. Wapo walionitangulia, lakini unajua mimi niliamua niwe na muonekano wangu tofauti.
Tofauti kweli.
Nilikuwa na ari ya kutaka kujua huu ushairi ili unifae, nisaidie ndugu zangu pamoja na wazazi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lazima niwe na tofauti fulani, ndio mtu pale kando ama shirika ama mwanasiasa awe na ile taswira ya kuwa mtu fulani namtaka kwenye shughuli yangu anipambie hadhira.
Ndio. Kabisa. Hadhara ya hadhira kweli.
Unaona? Sasa changamoto kubwa ni chuki. Chuki, husda. Naam,
Ndio.
husda. Na nafikiri miongoni mwa Kitu kibaya ambacho Mwenyezi Mungu amekuchukia ni husda, mwanadamu kumhusudu mwenzie.
Kumhusudu mwenzake kweli. Ndio.
Kile ninachokifanya umekiona wewe pia unakifanya, lakini mimi kinanifaa zaidi kukuliko.
Ndio.
Unashindwa kunifuata ukaniambia bana kadha wa kadha wa kadha, unaona, naomba tuelekezane mahali fulani tufanye kadha wa kadha, ili na mimi niwe kama ulipo wewe.
Oh, ulivyo wewe kweli kabisa.
Mtu anashindwa kukwambia hivyo, anakuzunguka, anakupiga vita, anakuharibia jina, anaviiba vile ambavyo unavifanya wewe akavitumie
Ya kweli kabisa. Ni manufaa yake.
kwa manufaa yake.
Ndio.
Hilo ni jambo ambalo pia ni husda, kwa sababu mtu anatamani akifanya kile unachokifanya wewe. Na husda, hata mtu kukuangalia tu, kuna mwanadamu atakuangalia tu basi, ile kukuangalia kuna binadamu ambao kwamba hawana mtizamo mwema kwa binadamu wenzao.
Kabisa.
Naam.
Kweli.
Na kitu chingine ni chuki. Nimetaja chuki, husda, kipato.
Kipato ndio.
Kipato kinaletwa, changamoto ya kipato inaletwa nini? Inatokea huko nyumbani, umetulia sebuleni kama hivi, umepigiwa simu bana, Mwakaga, kuna tamasha mahali fulani, siku ni leo leo na mida ni kama saa 10 hivi, na mahali kwenyewe ni kuhitaji usafiri.
Ndio. Ndio.
Sasa kwa hiyo kama utafika itakuwa vizuri, na ni muhimu ufike.
Vizuri.
Ukiangalia hali zako wewe mwenyewe hauna kipato.
Hauna kitu, ndio kweli.
Na mimi kwa bahati nzuri ama mbaya sikufanikiwa kujiendeleza zaidi. Nilimaliza kidato cha 4 nikasalia nyumbani kutafuta tonge nyama, shughuli ndogo za hapa na pale ili kujikimu kimaisha na mahitaji fulani madogo, kwa sababu kuna mahitaji mengine wewe kama rijali, wewe kama shabab, kijana aliyekomaa, kuna mambo huwezi mwambia mzazi wako, lazima ujiendee mbio wewe mwenyewe ndio ujistiri.
Ndio. Za pale pale, ndio. Ndio. Kweli. Kabisa, ndio. Kujistiri kabisa.
Naam. Sasa zilitokea changamoto ambazo ilitokea nikaitwa mahali, lakini sikuwa na kipato. Na ukimfuata mtu ukimwambia bana, naomba msaada fulani, nenda fanya kitu kadha wa kadha, endapo nitafaulu nitakuregeshea, sio kwa riba, nitakuregeshea kile kile ulichonipa.
Nitaku. Ndio. Ndio.
Mtu unapata anakuambia wewe fanya nini? Nda perform mahali. Tangu lini ukaimba? Yani Sido siku zote, Sido kwa mtu wa mashairi. Dunia imekwisha.
Haya.
Yani afadhali mfanye shughuli zangu zote, lakini yani nikusikilize wewe.
Yaani mtu anaona kama huyu sasa huyu vipi wewe?
Anaona kama ni utani.
Ati ya perform hivi muonekano wako ndio kuimba shairi mtu.
Yani hivi alivyo.
Ndio.
Haiwezekani. Sikukata tamaa. Sema acha nifuate mtu mwingine. Bana ni hivi na hivi na hivi. Mwingine unapata yani hakukejeli, lakini lile jibu analokupa anakupa sababu nyingi. Ushapata una tatizo, lakini mtu unamfuata anakupa sababu nyingi. Basi wallahi sasa hivi hiyo pesa ninatoka kumpa mjomba wako.
Ni kweli.
Maana watu wengi mimi ninaopenda kuwafuata anisaidie, niliokuwa nikipenda kuwafuata anisaidie, lazima ufuate watu wa karibu, kwa sababu mtu wa karibu ndo anaweza kukustiri.
Ni kweli. Ni kweli. Kukustiri
Yule wa nje ni rahisi kukutangaza.
ni kukutangaza. Ni kweli kabisa.
Sasa bahati mbaya, hawa watu wa karibu yetu sio ndugu, sio majirani, hawana nia njema na sisi. Baadhi yao, sio wote, lakini baadhi yao hawana nia njema na sisi.
Sio wote.
Mtu ana ile, huyu ni mwana wa mwenzangu, mimi mtoto wangu ana shughuli yoyote, huyu leo hii anakuja niomba pesa, anakuja niomba nauli aende mahali fulani, huko anakwenda atapata pesa, atamsaidia mama yake, mimi nitabaki hivi hivi. Hapo kwa jana husda hiyo sasa, husda hiyo ajabu.
Hapo kuna husda kweli. Kweli.
Sasa mtu anashindwa kukusaidia pale, unapata lazima utaumia.
Ni kweli.
Sasa mimi niliumia, lazima niliumia, lakini kuvunjika kwa mwiko sio mwisho wa kupika.
Sio mwisho wa kupika ni
Huyu ankuumiza moyo wako kwa kukwambia, yani wewe wajua mtu fulani uwezo anao, ndipo ukamfuata, lakini umemfuata anakupa sababu nyingine, unaona.
ni kweli. Ukamfuata. Tofauti kweli.
Sasa mimi sikukata tamaa, nikaendelea mbele zaidi na zaidi, Na katika kukabiliana na changamoto hizo niliamua nipige moyo konde na nipige hatua nyingine mbele. Unaweza pata sasa sehemu kama Swahili Potap, sehemu nyingi ambazo nilikuwa nikipewa uwalishi ni sehemu za humu mjini.
Ndio. Ndio.
Yani nitasema mjini ndio kulinipa kazi na ndio kwanistiri, kwanivisha, kwanilisha na ndio kunanifanya napewa heshima.
Mashallah. Ni kweli.
Naam.
Na pengine katika hizo changamoto, mimi hiyo sauti si yako.
Naam. Naam, naam, naam.
Sawa, ushaona. Na nakujua mi sauti yako.
Naam. Naam.
Pengine kuna venye hiyo sauti ni uko mgonjwa kwa sasa, ama pengine ni sauti tu imechange tu yenyewe juu kwa juu, ama ni vipi ambavyo kwamba mpaka hiyo sauti yako imefikia kuwa hivyo? Maanake mimi ninavyokujua sauti hiyo sio ya kwako.
Naam.
Pengine unaweza kutuambia ni kipi ambacho kwamba kinatatiza sasa hivi?
Na tatizo nitasema sio kubwa wala sio dogo, kwa sababu ni neema hii mpaka ifikia hatua ya kuwa unanisikia, sauti inatoka nzito, nasikika, naongea.
Ndio. Mashallah. Naam. Naam.
Hiyo ni neema ambayo tunafaa kusema alhamdulillah.
Ni kweli.
Na katika uhalisia wa mwanadamu lazima atapatwa na maradhi, unaona, lakini wengi wetu tunavuka mipaka, unaona, maradhi yapo, lakini chuki na husda pia zipo, mambo na ushirikina yapo, unaona.
Ndio. Ni kweli. Ndio. Ndio.
Na sisi ni Wamijikenda, tuko pwani, kwa hiyo ni mambo ambayo kwamba ni mila hizi zinatekelezwa na wale waliotutangulia.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lakini katika kutekeleza mila hizi sisi tumezaliwa katika misingi ya dini, misingi ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah.
Ni kabisa. Muhammad Rasulullah. Kweli kabisa.
Hakuna mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, unaona. Na changamoto hii ambayo ilinikumba kwa sasa nitasema inaelekea tamati, lakini sio tamati vile.
Naam. Inshallah Mungu ajalie iishe.
Na nafikiri miezi ya nyuma hapo tulipokuwa tukipishana, sauti ilikuwa haitoki hivi, ilikuwa haitoki kabisa.
Ndio.
Sasa ni miongoni mwa matatizo ambayo yalitokea tu ghafla binvu, lakini sikuwa na ile ari ya kutaka kwenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, nikiamini yeye ndio atanipa tiba kulingana na ile dua ambayo nitaisoma.
Kweli. Tiba ni kweli. Nitaisoma. Ndio.
Naambiwa niombeni na mimi nitawajibu.
Nitawapatia kweli, nitawajibu. Ndio.
Kwa hiyo katika kuomba kule niliomba mafanikio na pia kuomba afueni, na ni jambo ambalo liliwasononesha wazazi wangu, na walikuwa karibu na kukata tamaa, kulingana na ile ambalo nalifanya, lakini mimi niliwaambia anayetoa riziki ni Mungu na sio binadamu.
Afueni kweli. Ndio. Na si kweli kabisa.
Kama kweli Mwenyezi Mungu ana nia nzuri na hiki ninachokifanya, na kwa kuwa hichi ninachokifanya sio kibaya, unaona, sio kibaya, hakina ukosefu wa nidhamu, kinaelimisha, kinaburudisha, na hicho hicho ndio kinastiri watu wangu, kinanifanya nalisha, navisha, najilisha na najivisha, unaona.
Kabisa. Ndio. Kabisa.
Kwa hiyo nikaamua nimuombe Mwenyezi Mungu, nisikimbilie kwenye mambo ambayo kwamba yatamkasirisha Mwenyezi Mungu.
Na sorry kwa kukatiza.
Naam. Naam, naam.
Na pengine wazazi walivyokuona uko katika hiyo hali, walichukua hatua gani wao kama wazazi kutaka kujua mwanaitu ameumia au ama sauti yake haitoki?
Naam. Naam. Naam.
Lazima wajua mzazi atakuwa na ile hofu ya kutaka kujua ni nini ambacho kwamba kinamsibu mtoto wake.
Naam.
Na pengine wazazi walikuambia, walichukua hatua gani, na je, walikuambia vipi kuhusu ushairi wako, uendeleze ama ukatize tu juu kwa juu?
Naam. Kwa ukweli, kulingana na imani zao, na mzazi ni mzazi, hakuna atakayeweza kuziba lile pengo la mzazi, unaona.
Ndio. Ni kweli kabisa. Ndio.
Sasa kwa kuwa mzazi anampenda mwanawe, na kulingana na ule muonekano wa hii hali ambayo nilikuwa nayo, wazazi walikuwa na imani, kwa sababu hichi ninachokifanya ndio kitu ambacho kinaleta lishe nyumbani, kinasomesha wadogo zangu.
Ndio.
Kwa hiyo lazima wawe na imani nacho.
Ndio.
Nikisema na kiacha, huenda mambo mengine yakaharibika, zikaja zile zile aibu za kuwa unapata baba ameenda mahali fulani, ana shida fulani, amenyimwa, amekuwa akiomba kitu fulani, amenyimwa.
Ni kweli. Ameenda kweli. Ndio.
Huyo aliyemnyima, licha ya kumnyima, ameenda kumtangaza babake mtu fulani bana amekuja Akaniambia kadha kadha, lakini mimi namwambia sina. Mtoto wake kule bana yupanda majukwaa makubwa makubwa, unaona.
Ni kweli.
Sasa mtu yule hawezi jua kuwa, anashindwa kujua kuwa binadamu pia ana matatizo yake licha ya kile kipato alichonacho. Binadamu ana matatizo yake. Kwa hiyo wazazi wangu walikuwa karibu na kukata tamaa, lakini mimi nilimuomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu miongoni mwa dua bora ambazo zinakubaliwa ni dua ya mzazi kwa mwanawe.
Ndio kweli kabisa kabisa.
Unaona? Kwa hiyo hawakuchoka kuniombea dua, na mimi sikuchoka kuwaombea dua, na mimi mwenyewe kujiombea dua. Niliomba Mwenyezi Mungu na alhamdulillah, nashukuru sauti inatoka na inazidi kutoka, na nawaeleza tu wale wanaonifuatilia bado nipo kwenye tasnia, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu sitong'atuka, sitobanduka kwenye tasnia hii mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapoamua kunichukua mja wake na kusema ni basi.
Inshallah, inshallah. Nataka kusema ni kweli. Naam, shukrani sana. Na pia vile vile Ali, pengine twamjua Ali Mwakaga ni mshairi ama ni mtumbuizaji wa ushairi.
Naam. Naam. Naam.
Pengine wengi wataka kujua kutaka kujua kwamba huyu Ali ni mtumbuizaji wa mashairi gani? Unajua kuna mashairi tofauti tofauti.
Naam. Naam.
Ni kama sikosei, kuna mashairi, kuna balagha, kuna mashairi balagha ama arudhi, na mashairi shairi arudhi na huru, si ndio?
Arudhi huru. Huru na arudhi.
Sasa wewe ushairi wako ni wa aina gani?
Mimi ni arudhi.
Arudhi.
Naam.
Arudhi ni ushairi gani pengine?
Yaani ushairi arudhi ni ule ambao unafuata kanuni za ushairi, zikiwemo vikiwemo vina, mizani, mishororo hiyo na vinginevyo. Unaona?
Ndio.
Lakini tukija kwa huru, ushairi huru unatumika kwa sababu mshairi ana uhuru wa kuandika lile ambalo analo kwa mbinu yoyote ile. Lakini ukiangalia, ukitumia uhuru mwingi pia kuna ule mvuto fulani unapungua.
Ndio.
Kwa hiyo ukizingatia kanuni za ushairi ndio ushairi wako unaonekana bora zaidi.
Ndio.
Naam.
Oh, naam, shukran. Na pia vile vile Ali tunaona kwamba wa perform vizuri masha Allah, na stage yenyewe inakuruhusu kwamba audience yenyewe imekukubali.
Naam, shukran. Naam. Naam.
Ushaona? Na kwa sasa tunaona kwamba Ali akienda pahali yuenda na mwenzake.
Naam.
Je, pengine wewe umeanzisha group yako ama pengine uko na brand yako kama Ali Mwakaga, brand ya kuhusu mambo na ushairi, ama ni vipi mpaka inafikia hatua kusema acha nimchukue mimi kama mwenzangu tuende naye? Huwa ni vipi yani, una collaborate vipi ama kama una crew yako pia unaweza kutuambia, kama ni hivi vitu ka freestyle zako za kawaida unaweza kutuambia tu pengine ni vipi vipi?
Na mimi yani kusema ule ukweli, sina brandi, sina kikundi, lakini kitu ambacho sina chingine ni jeuri kwa wale wanaochipukia.
Ndio. Ndio. Masha Allah.
Kwa sababu gani? Yule anayechipukia huenda kesho akifanikiwa akawa chanzo cha wewe, kwa sababu miongoni mwa sadaka njema ile yenye kuendelea ambayo ni elimu inayofaa, elimu yenye manufaa.
Ndio.
Naam. Na kwa kuwa elimu hii ambayo ninayo ina manufaa kwangu, kwa hiyo mimi huwa napenda pia iwe na manufaa kwa wengine. Sasa huwa inatokea ni mtu bana amenifuata, kaka mimi bana ni mtu fulani na fulani, nafanya ushairi kama wewe, kwa hiyo ningependa urafiki na wewe, tuungane, tuwe tunaandamana sote. Basi mimi huwa sikatai mwito, lakini kuna kitu lazima uangalie. Mimi najijua uwezo wangu uko mahali fulani, yani uwezo wangu wa uwasilishaji uko mahali fulani.
Ndio.
Kwa hiyo lazima na wewe pia uliyenifuata nikuangalie uwezo wako uko kiasi fulani, ndio nijue tukienda sote jukwaani tutaenda na pesa gani, unaona?
Ndio. Ni kweli.
Naam. Sasa unaweza pata mtu ashakuja pale amekufata, ukimsikiliza ughani wake, yani kuimba ndio inaita ughani.
Ndio. Ughani, ndio.
Ughani wake ukiona yani bado haujafikia pale ambapo upo wewe, unampa moyo, unamwambia fanya hivi, fanya vile, na insha Allah utakuwa sawa.
Unapotaka wewe. Ndio. Kabisa.
Sasa katika zile harakati za kuelekeza wenzangu, wapo ninawaelekeza, na hawa hawa ambao ninatembea nao nitasema alhamdulillah, sitojinadi, lakini miongoni mwa hawa ambao natembea nao tuelekezana, kwa sababu sitosema naelekeza mimi kila kitu, Mwanadamu hakuumbwa mkamilifu.
Ndio.
Sitosema mimi najua kila kitu kwenye ushairi, kwa sababu nilizaliwa ushairi ukiwa tayari upo, na nikifa nitauacha.
Kabisa.
Unaona, na ushairi hauwezi kufa. Naam.
Kweli.
Sasa hawa ninaotembea nao ni ndugu jamaa na marafiki wa humu humu mitaani, kwa sababu nina ile sasa mtu huyu nikiangalia wenyewe siku hizi wanasema kila kitu ni connection.
Kabisa.
Sasa nina ile, kwa nini mtu huyu nisimshike mkono at least na yeye akaonekana mahali fulani, unaona, kwa sababu mimi mwenyewe kuonekana kwangu ni mtu alinishika nikaenda kuonekana.
Ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo mimi lazima pia nibebe wenzangu nao wakaonekane.
Ndio kuonekana. Ndio.
Naam.
Oh. Naam, tukiwa tunamalizia malizia katika simulizi yetu hii, na pengine matarajio yako wewe mwenyewe kama Ali Mwakaga, matarajio yako ni yapi ya mbeleni, pengine kama waona nini yani mbeleni ili iweze kuja kusaidia mtu, manake lazima sisi kwa sisi tusaidiane.
Naam. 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 Naam, naam, naam.
Ushaona, wewe mwenyewe kama Ali Mwakaga matarajio yako ni gani mbeleni?
Matarajio yangu mimi, matarajio yangu makuu ni kuwa, yani nataka nihakikishe ya kwamba huu ushairi umeacha sifa njema kwangu na umeacha ukumbusho mzuri kwangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na hata ikafikia hatua Mwenyezi Mungu akaninyima nguvu, yani akanikosesha nguvu ya kufanya huu ushairi, basi ziwe sifa ambazo zinaenea ama kuwe na mambo ambayo yataendeleza jina langu.
Ndio.
Na maendeleo makuu si mengine bali ni kuinua hawa hawa walio chini, kwa sababu sitosema nitajenga studio watu wa rekodi, unaona, lakini studio zipo, lakini siwezi zitawala mimi peke yangu. Hawa hawa walio chini niwashikilie hawa, ndio kesho mimi nikiondoka ulimwenguni, ama kesho Mwenyezi Mungu, yani umri wangu ukiwa hauruhusu mimi nifanye ushairi, basi wale wa chini yangu ndio wafuate zile nyayo na ziwe nyayo ambayo kwamba zitawaelekeza
Ni kweli. Mahali kuzuri.
mahali kuzuri.
Naam, na pengine sorry kwa acha nikuregeshe tu nyuma kidogo tu.
Naam, naam.
Kuna venye mtu yuweza kuja akanunua shairi lako kutoka kwako, na pengine kuna venye kama mtu ataka kununua lile shairi, je, wamwambia kiwango hichi mimi ndo nataka, ama yeye mwenyewe tu kile kiwango ambacho kwamba yakupatia ndo unachukua?
Naam. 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 Hapo huwa mpaka lazima uangalie mtizamo wa mtu yeye mwenyewe ni nani. Unaona, huyo anayetaka nimfanyie kazi ni mtu aina gani? Unaona, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri, wengi wao mtu ya kufata, lakini huwezi jua ni mtu aina gani.
Ni kweli.
Sasa kuna umuhimu zaidi tamaa kuipa kisogo kiasi, kama ni mwanzoni wa safari yako ya ushairi.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini kama mzoefu unajua ulimwengu ukoje wa utafutaji, basi lazima ujiwekee mipaka, boundaries.
Ndio.
Usiwe free, unaona, kwa sababu naamini kama tayari wewe ni mzoefu, lazima unajua mahali fulani nitahitaji niseme kiwango fulani ndio nikawasilishe ujumbe wangu, unaona.
Ujumbe wangu. Ndio.
Na kama wewe ni mwanzoni, yani wewe ni mwanzo wako wa kutafuta kupitia tasnia hii, tamaa usiipe kipaumbele, kwa sababu hiyo bidhaa ulionayo, bidhaa nzuri sokoni, mtu huangalia kwa macho yake, ikimfurahisha hatainunua.
Kweli. Uangalia kweli. Ni kweli. Kweli kabisa.
Naam. Sasa kama wewe watu hawajakiona kile unachokifanya, weka tamaa nyuma kwanza.
Ndio.
Tutakuhitaji mahali fulani, kuna kiwango hichi na hichi, inshallah, shukran, mimi nitafika. Kufika kule, ukishafika umeperform pale, umetumbuiza, kitu kitajionyesha, kizuri chajiuza.
Kweli. Kizuri cha jiuza ni kweli.
Naam, katika kujiuza kule, kile unachokifanya ndivyo sasa unapata unatafutwa.
Ndio.
Halo bana, naongea na mtu fulani. Naam bana, niliona kazi yako mahali fulani, nikikutaka na kupataje? Hapo sasa ndio
Itakuwa ni rahisi sasa tuone
Sasa yule amekupata tayari ukiwa na mpaka ifikia hatua ya yeye kukutafuta, amekipenda kile ambacho ulikuwa unakifaa.
uko kazini. Ni kweli kabisa.
Sasa pale ndio unaanza mikakati ya wewe mwenyewe kujiwekea viwango fulani vya malipo.
Ndio.
Unaona bana, mahali fulani mimi siwezi fika. Unaona kama mimi yani harusini uniiti bila kiwango fulani, kwenye matamasha mengine uniiti bila kiwango fulani. Na pia vile vile yapo matamasha ambayo kwamba kuna umuhimu wa wewe kujitolea, haswa katika hii miungano mashirika ya dini.
Ni kweli.
Unaona kwa sababu miongoni mwa shughuli nyingi ambazo haya mashirika yanazifanya ni ya kuinua jamii na ndugu zetu wa mayatima, kuwafariji.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa huwezi sema mimi bana nipeni kiwango fulani, hiyo shughuli bana mimi natumia sauti.
Ndio, ni kweli.
Wale wanaokuita kivyovyote wanaelewa wewe ni tegemeo, hawezi kuacha hivi hivi.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini usiweke tamaa, angalia ile shughuli uliyoitiwa ni shughuli aina gani.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Unaona, sasa mimi huwa napima maji na mafuta.
Naam. Kweli.
Unaona, lazima nijue
Kubalance.
naam,
Asante sana kwa mazungumzo ya hadithi yako na pia vile vile ama mitihani yako ambayo kwamba umeipitia.
naam,
Ni mitihani mingi ambayo kwamba umeipitia.
naam, naam, shukran.
Pole sana mazee, manake mpaka kufikia kiwango cha sauti kupotea, na hiyo sauti takriban ilichukua kama miezi mingapi hivi?
Naam,
Ilikuwa ni tangu ile siku tuonana, ilikuwa ni kama lini? Mwezi wa 9.
mwezi wa 9. Naam,
Sasa tayari ulikuwa tayari uko katika hiyo hali yako kwa sauti imepotea.
naam,
Ni kitambo mpaka sasa sauti inatoka, mashaallah.
naam, naam, naam.
Mungu akuzidishie sauti yako irudi vile vile bana.
Amin thumma amin insha Allah.
Na
Naam,
pia vile vile pengine Brother Ali, ni ushauri gani ambao kwamba unawapatia vijana ambao kwamba wanatutizama?
naam,
Maanake vijana sasa hii inabidi tuwe kioo cha jamii kama ulivyotangulia kusema, na lazima wanatuangalia.
naam,
Hichi ni kioo tayari ambacho kwamba tutakipeperusha, ni kioo ndio watakitizama.
naam, naam.
Pengine ushauri wako kwa vijana ambao kwamba watakuwa wenye kututizama, unawashauri nini?
Mimi ushauri wangu ni mfupi tu, tuwe na nidhamu na heshima, na tusichoke kumwomba Mungu, na tusikatishwe tamaa na maneno ya binadamu, haswa hichi ninachokifanya. Kwa wale washairi wanaochipukia, ushairi unalipa na unavisha na unaheshimisha. Kwa hiyo tupambane, tusichoke, tuburudishe, tuelimishe, lakini nidhamu zetu ziwe mahali pazuri. Na lengine la umuhimu zaidi ni kumwomba Mwenyezi Mungu sana, na ukumbuke kule ulikotokea.
Ni kweli.
Naam,
Asante sana kwa ushauri wako Brother Ali.
naam,
Na kabla hatujafunga kipindi chetu cha siku ya leo, ningependelea utuachie angalau ile moja stanza moja mbili tatu.
naam, naam,
Ni stanza ama nini zile?
naam. Ubeti.
Ubeti haya, beti moja mbili tatu za kujua jue kwamba hao kweli ni mshairi, na takana pia kidogo tumsupport, manake huenda ikawa kuna mtu ambaye kwamba atakutizama pia atataka support, atataka kukuita katika hafla yake ama ni sherehe yake.
Naam, naam,
Kwa hivyo acha nikuachie nafasi hii kabla hatujafunga gurudumu hili, kwa sekunde tu utupatie mabeti mbili tatu za ushauri wako, ushairi wako.
naam, naam. Najisi mwenye raha kuwapa jamani, ni ndani ya Nisa idhaa nambari aini, awaepushe na bala Nisa jamani, hii ndo Anisa, karibuni waungwana. Naam,
Shukran sana, tunasema asante sana kwa kututumbuiza na ushauri wako ama ushairi wako. Unajua tushazoea ushauri mpaka kwa ushairi wako ambao kwamba ni wa kututia moyo katika media zetu.
naam, inaeleweka. Naam,
Na pia mpenzi mtazamaji ama mpenzi msikilizaji wa Anisa Media TV, tumekuwa wako siku ya leo.
naam,
Mgeni wako ni huyu Ali Mwakaga. Unaweza kumpata pia katika mitandao ya kijamii ukitaka, unaweza kumsupport pia yeye kama unataka kuimbiwa ni shairi lolote, liwe ni la harusi, liwe ni la birthday, ni liwe lolote lile, katika shairi la kuachwa pia.
naam. Kuachwa. Naam, biashara.
Mwanangu, hilo la kuachwa hilo itabidi litafute mimi. Sasa nimekuwa wako Said Abdalla kutoka Anisa Media TV, na kuachana hili tu la kwamba Pambana sana, maisha raha. Asante sana.